Wanaona vibaya. Jionyeshe. Kwa hiyo ujiepushe na maneno machafu yasiyo na maana. Leo watu wanakuwa wepesi wa kukusanya data, yaani anataka achokonoe, atafute vimaneno vichafu, halafu anavishikilia ambavyo sio vya dini, wala kwenye Biblia havimo, hata kwa wenye dini na wenyewe hawavitaki, na wenyewe yani hata yule mtu mwenye dini na mwenyewe havitaki hivyo vimaneno. Biblia inasema kwamba maneno machafu yasiyokuwa ya dini, maneno ambayo hayana maana, maneno machafu tunatakiwa kujiepusha nayo. Lakini kinyume chake leo unaweza ukajikuta watu wanaunga mtandao wa urafiki, mtandao wa maneno kwamba nimepokea siri. Yaani mimi nasikitika ambao watu wengine wanaweza kukuta kwamba mtu mwingine kaja ibadani, mwingine hajaja ibadani. Amesikiliza Injili, aliposikiliza maneno ya Mungu, anachukua simu anaanza kupigia, anaanza kutoa. Yaani maneno yanawaharibu. Biblia inasema kwamba tujiepushe nayo maneno machafu yasiyokuwa na maana, ambayo sio ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Kumbe watu unakuta kwamba wanaendelea zaidi katika maovu kwa sababu ya nini? Ya maneno. Ndio maana mtu mmoja katika Biblia anaomba, anasema maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Unaona? Yapate kibali, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Halafu Biblia inasema kwamba na neno lao litaenea kama donda ndugu. Wangapi wanajua madonda ndugu? Donda ndugu ni donda ambalo weka dawa na dawa, lile donda haliponi, halisikii dawa, halisikii sindano, halisikii. Yani wewe weka dawa zote, osha, chemsha maji, weka chumvi, yani weka chochote unachoweka. Wengine wakati nikiwa mdogo nilikuwa ninaona wakati mwingine kidonda kama limeshindikana sana, nilikuwa naona wanapasua hata mabetri, lakini usiende kufanya hivyo. Wanapasua haya mabetri haya, wanachukua yale maunga meusi, wanakandika kwenye kidonda, eti kile kidonda kipone. Sasa mwingine anakuta kwamba ana donda ndugu. Kwa hiyo kuna watu wengine leo ni waathirika wa kiroho, wana madonda ndugu ya maneno. Unakuta mtu kakamata maneno ya miaka iliyopita, anaenda nao kwenye maombi, Mungu yu mwema ametenda, lakini fulani huyu alinifanya 1 2 3. Huyu ana shida. Neno lao litaenea, kwa maana na neno lao, neno litaenea kama donda ndugu. Kumbe kidonda kikishakaa kwa mtu, kilikuja bila hodi, mwisho kinageuka kinakuwa ndugu yake, kwa mujibu wa maandiko haya. Yaani ina maana kile kidonda kinakuwa ndugu yake, maana donda ndugu ina maana ni kidonda lakini ishageuka kuwa ndugu yake kwa sababu wanashare, akienda kulala nalo, akitembea nalo, akienda bafuni analo, akienda popote analo. Litaenea kama donda ndugu. Na Paulo anaandika waraka huu anasema miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto. Hawa walikuwa wamekamata maneno, walikuwa na neno, walikuwa na vimaneno. Usitake kutafuta maneno yasiyokusaidia. Usitake kutafuta maneno na taarifa ambazo hazitakusaidia. Tafuta neno ambalo litakusaidia, litakujenga, litakufanya upige hatua, litakufanya upate amani. Wakati mwingine mtu anatafuta maneno ambayo labda anataka achunguze tu, ajue maisha ya mtu, labda ajue kitu fulani, vitu ambavyo haviwezi vikamsaidia. Hata kama atapata yale maneno, hayatamjenga kitu chochote. Tafuta neno la Mungu ambalo litaweza kukusaidia. Anasema miongoni mwao wamo kina Himenayo na Fileto. Hawa watu walikuwa na donda ndugu. Biblia inasema waliopotoka kutoka kwenye kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha tokea, hata kuipindua imani ya watu kadhaa. Walipotoka. Nini kilichowapotosha? Maneno. Kumbe maneno machafu yanaweza yakampotosha mtu kutoka kwenye kweli, yakampeleka mahali pasipotakiwa. Maneno yasiyofaa. Biblia inasema waliopotoka kina Himenayo na kina Fileto walipotoka kutoka kwenye kweli, wakisema ya kwamba, kwa hiyo wakaunda na sentensi za kusema kwamba kiama ya wafu imekwisha tokea. Biblia inasema kwamba wakadiriki Hata kuipindua imani ya watu kadhaa. Kwa hiyo kumbe maneno yanaweza yakamsababisha mtu hata imani yake ikapinduka kwa sababu ya maneno. Maneno yanasababisha mtu aache huduma. Maneno yanasababisha mtu akosane na watu, akosane na Mungu, yanasababisha mtu atoke kwenye kweli ya Mungu kwa sababu ya kusikiliza maneno. Mtu utakuta kwamba atazila mpaka huduma, atakasirika na huduma kwa sababu ya maneno. Sasa hawa kina Fileto hawa na rafiki yake Himenayo hawa wakapotoka, wakaiacha kweli, wakaenda kunena maneno yaliyo kinyume kwamba kiama imekwisha kutokea, wakaipindua imani ya watu kadhaa. Kwa hiyo maneno ambayo mtu anaweza akayasikia yanaweza yakaupindua moyo wake, yakamgeuza, kwa sababu maneno yanajeruhi, maneno yanaumiza. Biblia inasema kwamba lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu. Msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Kumbe msingi wa Mungu ulio imara, msingi wa Mungu umesimama, una muhuri, na muhuri ulioandikwa kwenye ule msingi unasema kwamba Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana auache uovu. Kwa tunapolitaja jina la Bwana, kumbe sera na sharti ya kulitaja jina la Bwana, unapolitaja tu jina la Bwana, sharti lake la kwanza ni kuacha uovu. Ni kuacha uovu unapotaja tu jina la Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Sharti la kwanza ni kuacha uovu, kwa sababu hairuhusiwi kulitaja jina la Bwana pamoja na uovu. Hairuhusiwi kulitaja jina la Bwana. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie usiku huu wa leo, hata sisi hapa tunaosikilizana hapa, tukitaka tuwe na amani, tuishi vizuri, lazima tuepukane na maneno. Na hii nawaambia kweli kabisa, lazima tuepukane na maneno. Kuna watu wanakuwa na tabia tabia ya mke wa Adamu. Tabia ya mke wa Adamu ilikuwa ni tabia ya maneno. Akaibiana siri na shetani pale, akakutana na shetani kwenye mti, wakaanza kuzungumza. Eti ndi Mungu ndivyo amesema hivi, eti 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 eti. Wakachati pale, wakawasiliana pale, wakaongea pale, tayari akaharibikiwa. Akaenda kutafuta taarifa kwa shetani, na shetani ni muongo. Shetani ana maneno mengi ya kuwaharibu watu. Hata leo maneno yanaharibu mioyo ya watu, yanajeruhi mioyo ya watu, yanapindua imani, yanawageuza watu, yanakatisha tamaa, yanavunja moyo, yanaumiza. Biblia inasema kwamba neno linaenea kama donda ndugu. Kumbe linaweza likaanza kwa mmoja, mwisho likaambukiza kwa mwingine, likaenda kwa mwingine, likaenda kwa mwingine, likaenda kwa mwingine. Kwa lazima tujihadhari, tukijua ya kwamba msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana lazima tuache uovu. Kwa sababu kulitaja jina la Bwana na uovu ina maana huendi popote. Kulitaja jina la Bwana pamoja na uovu ina maana huendi mahala popote, kwa sababu msingi ukisha kujengwa hakuna mtu anayeweza akaubomoa. Mungu alishaweka msingi. Tena Biblia inasema ni msingi imara, sio kama misingi ya nyumba zetu hizi, sio kama misingi sijui ya magorofa ya wapi, sio kama misingi labda ya jiji sijui la nchi gani. Hapana, msingi wa Mungu ulio imara umesimama, una muhuri, una maneno. Bwana anawajua walio wake, tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Kwa hiyo wapendwa, naomba tuelewe ya kwamba kuna maneno ambayo leo katika dunia hii yanatembea yasiyo na faida. Hivi ukatafuta taarifa mbaya za mtu ukazipata, zinakusaidia nini? Ukatafuta taarifa ukazipata, zinakusaidia nini? Sana zinakuharibu. Maana Biblia inasema kwamba huwaharibu wasikiao. Kwa unampa mtu taarifa za kumuumiza kwa sababu ya kusikia nini? Maneno. Tena wakati mwingine mtu akisikia neno la mtu mwingine Anajifanya amesikitika kweli. Yaani anajifanya kama yeye ndio ana huruma kuliko hata Yesu aliyemfilia msalabani. Anasikitika kweli. Yaani jamani, nikasikia kabisa wakakusema, wakafanya, huo ni umbea. Lazima tupone, vinywa vyetu vipone. Biblia inasema kwamba maneno yetu yakolee munyu, yakolee neno la Mungu ili yawe na faida kwa wale watakaosikia. Tukijua kwamba Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo kwamba kwa maneno yetu tutabarikiwa na kwa maneno ya mtu atahukumiwa. Kwa maneno yako utabarikiwa, kwa maneno yangu nitabarikiwa, lakini kwa maneno pia tutahukumiwa. Kwa hiyo tuwe makini, unaongea nini? Unasikiliza nini? Unawaza nini? Unatafuta taarifa gani? Unaongea nini? Una data zipi? Una takwimu zipi? Una nini umekibeba ndani ya moyo wako? Hebu Mungu atusaidie, maneno yetu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, yakisaidia. Usiwe na maneno ya kuua wengine, ya kujeruhi wengine. Mungu atusaidie sana. Naomba nimshukuru Mungu. Baba, asante. Hili neno lako Bwana tusaidie. Tuko katika ulimwengu huu wenye mambo mengi sana. Tupo katika dunia hii ambayo imejaa maneno ya kila namna. Bwana utusaidie, utuponye kwa neno hili Mfalme. Neno lako Bwana likatende kazi ndani ya maisha yetu Bwana, ukitusaidia kila mmoja Kristo, maana kinywa au ulimi una maneno mengi. Yesu, wewe ni msaada watosha kuleta uponyaji katika ndimi zetu. Baba, tunajikabidhi kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen.